Mtazamaji, asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Mtazamaji, una fursa kutagusana nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Kwenye mtandao wa Facebook tuko live ni TV47 Kenya, kwenye mtandao wa X utatupata at TV47 News, nami binafsi utanipata at Kilemi_Andrine. Muungano wa madaktari, wanafamasia na madaktari wa meno nchini KMPDU umetangaza maandamano mnamo Desemba tarehe 16 ukitaja kushindwa kwa serikali kutekeleza makubaliano ya pamoja ya mazungumzo na kanuni ya kurejea kazini. Mvutano unapoongezeka, muungano huo unapanga mgomo wa nchi nzima kuanzia Desemba 22 kudai malipo bora, mazingira bora ya kazi na rasilimali tosha kwa sekta ya afya.
KMPDU imemjulisha rasmi Inspekta Jenerali wa Polisi kuhusu nia yake ya kufanya maandamano hapo kesho Jumatatu. Muungano huo unapinga serikali kwa kuchelewesha kutekeleza makubaliano muhimu yaliyoafikiwa mapema mwaka huu. Kiini cha malalamiko ya muungano ni kushindwa kwa serikali kutekeleza ahadi zake. Kuchelewa kwa utekelezaji kumeacha maswala muhimu bila kutatuliwa, ikiwa ni pamoja na marekebisho ya mishahara, kupandishwa vyeo, kuboreshwa kwa mazingira ya kazi na utoaji wa rasilimali za kutosha katika vituo vya afya vya umma.
Government is focused on the messenger, is focused on the union leaders, is focused on the officials, but it's not focused on the issues that have not implemented. We want to put it out clear that you can eliminate the leaders of the union, but it will take the government to eliminate every single doctor of this country for doctors to swallow salary reduction.
Huku hali ya wasiwasi ikiongezeka, KMPDU imetangaza mipango ya mgomo mkubwa wa kitaifa unaotarajiwa kuanza Desemba tarehe 22. Mgomo huu unatishia kulemaza huduma za afya ya umma iwapo serikali haitatimiza matakwa ya madaktari.
Doctors should start discharging patients from 19th so that on the midnight of 22nd we don't lose patients.
Pia Wakenya mkuwe tayari, mjitayarishe, mtafute mahali mtaenda kupata matibabu, kwa sababu mahospitali zote za umma na pia private facilities, all the faith-based hospitals are going to be closed. It's very unfortunate for us to abandon our hospitals and we go home, but tumefika ile mahali tumeshindwa tufanye nini.
Forever, solidarity.
Aidha, KMPDU inasisitiza kulipwa kwa mishahara kwa wakati na uboreshaji wa mazingira ya kazi pamoja na utoaji wa vifaa vya kinga kwa madaktari ambavyo bado havitoshi katika vituo vingi. Ann Odida, TV47.